Karibu Tuzo Online.
Karibu tena mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe hivi sasa na uendelee kuwa nasi. Hali bado sio shwari kati ya Ukraine pamoja na Russia, mapambano yakiwa yanaendelea na majeshi ya Russia yakizidi kusogelea zaidi katika mji mkuu wa Ukraine, mji wa Kiev, ambapo hapo ndipo sehemu ambayo imeshambuliwa zaidi mpaka hivi sasa, japo taarifa za jeshi la Ukraine linadai kwamba mpaka hivi sasa wameua watu zaidi ya 3500 kutoka Russia. Na Ukraine wao hapo mwanzo walikuwa wanataka mazungumzo na Urusi, ambapo Rais Zelensky yeye alitoa wito wa kuzungumza na rais wa Urusi Putin, na rais wa China Xi Jinping yeye akasema kwamba viongozi wa Urusi wapo tayari kwa mazungumzo baada ya yeye kuongea na Rais Putin, lakini mpaka hivi sasa hakuna mazungumzo ambayo yamefanyika, hivyo vita kuendelea kama ambavyo vimeanza na mambo yakiwa magumu zaidi kwa majeshi ya Russia yakizidi kusogelea katika mji mkuu wa Kiev. Sasa rais wa Ukraine pia akasisitiza kwamba mtu yoyote kutoka taifa lolote ile duniani ambaye anahitaji kusaidia Ukraine kwenye mapambano dhidi ya Urusi aende Ukraine na atapewa silaha kwa ajili ya mapambano. Nikimnukuu anasema, itapendeza kama wanaotupa pole watakuja pia kushiriki nasi kwenye mapambano ya kivita. Maelfu ya raia wa Ukraine wamevuka mipaka kuingia katika mataifa jirani katika upande wa magharibi kutafuta usalama, wakati Urusi ikishambulia mji mkuu wa nchi hiyo pamoja na miji mingine kwa mashambulizi ya angani. Wengi ambao waliwasili katika mataifa hayo ya jirani ni wanawake, watoto pamoja na wazee, baada ya rais wa Ukraine kusema kwamba wanaume hawapaswi kukimbia bali wanatakiwa kupambana. Sasa mbunge mwanamke wa Ukraine yeye akasema hapana, haiwezekani wanaume wapambane peke yao kuitetea nchi yetu, akisema wanawake wa Ukraine tutapigana kama wanaume. Na mbunge huyo ambaye yeye anaitwa Kira Rudik amechapisha picha akiwa ameshika bunduki na kuandika anajifunza kuitumia ili kutetea ardhi yake dhidi ya Urusi. Mbunge huyo amesema wanawake watatetea ardhi ya nchi yao kama ambavyo wanaume wanafanya kwa hivi sasa. Kwa mujibu wa serikali ya Ukraine, kama nilivyokujuza hapo awali, zaidi ya wanajeshi wa Urusi 3500 wameuawa katika mapambano hayo na uvamizi ambao umefanywa na Russia. Lakini pia kwa upande mwingine, Russia imeendelea kupata vikwazo vingi kweli kweli mpaka hivi sasa, ambapo katika kuelekea fainali za kombe la dunia Russia ilikuwa inapaswa kucheza na Poland kwenye mchezo wa playoff mwezi wa tatu, lakini sasa Poland wamekataa rasmi na kusema kwamba hawawezi kucheza na timu ya Russia kutokana na uvamizi ambao imeufanya dhidi ya Ukraine. Mechi yao ilipangwa kuchezwa Machi 24 kuanzia majira ya saa 2 za usiku, lakini sababu za Poland kugomea mchezo huo ni kutokana na Urusi kuivamia Ukraine, huku nahodha wa timu ya Poland Robert Lewandowski akisema kwamba yeye hawezi kufikiria kwa sasa kucheza na Urusi. Na nchini Urusi humo wao wameamua kuizima kabisa Facebook isiweze kutumika, yani wananchi wasiweze kutumia Facebook kwa hivi sasa, ambapo mamlaka ya udhibiti wa mawasiliano nchini Urusi imezuia upatikanaji wa mtandao huo wa kijamii yani Facebook nchini humo, huku ikishutumu kampuni ya Meta ambayo inamiliki mtandao huo kuwa imekiuka haki na uhuru wa kujieleza kwa wananchi wa Urusi. Kitendo cha Urusi kuzuia Facebook ni baada ya nchi hiyo kuivamia Ukraine na Facebook kuchukua hatua za kuweka vikwazo kwa mashirika kadhaa ya habari mjini Moscow kushindwa kusambaza habari au kutengeneza pesa kupitia Facebook. Meta bado hawajatoa taarifa yoyote kuhusu Instagram, WhatsApp pamoja mitandao yote hiyo, kwa sababu ipo pia nchini Urusi. Hawajatoa taarifa kwamba je, pamoja na Instagram na WhatsApp nazo zitazuiwa ama itakuwaje. Tuandikie maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea, lakini kama bado hujasubscribe fanya hivyo sasa na uendelee kuwa nasi.